Kama dhabihi. Amekufa huyu kwa Qur'ani. Hizi ndizo nyoyo za wenzetu. Sijui wewe usomewe misahafu mingapi ndio moyo wako ulainike. Na ndio maana unaona huoni wewe tamu ya kwenda kufanya ibada. Sasa mimi nina matatizo gani? Eti unauliza mimi nina shida gani? Kwani ni swali swali? Mimi nina shida gani? Kwani niende Maka? Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yanayotufutia makosa yetu, madhambi yetu, kuwa karibu sana na Allah ni kwenda kufanya ibada ima ya umra au ya haji. Na sisi tumebahatika Watanzania tulivyokuwa wengi, basi watu wa hija kule Saudia wametupa at least watu 30,000 waende Maka kila mwaka. Nafasi yetu ni hiyo, watu 30,000. Niulize, huwa tunaenda wangapi? Tumekuwa wengi watu 3,000. Mwaka jana sijui imekuwa 3,500, sijui 4,000. Tena wengi kutoka Zanzibar kuliko Tanzania bara. Hivi hatuna pesa sisi za kwenda Maka? Au bado hatujajua umuhimu wa kufanya ibada? Marehemu Sheikh Zubair, Mwenyezi Mungu amrehemu, imamu wa Masjid Mtoro, amekufa sasa ni miaka takriban 4-5 kama sijakosea. Tulikuwa tukiliona hilo kila mwaka. Tukapanga kipindi kimoja kwamba umma wetu unahitaji kuamshwa. Sheikh akasema tupange safari za kutembelea Tanzania nzima, tutafute njia na uwezo, tutembelee kila mkoa, kila pahala, tukaizungumze hija, watu wajue umuhimu wa hija. Unajua mtume wetu tumeambiwa tumjue. Am lam ya'rifu rasulallah, am lam ya'rifu rasulahu. Makafiri siku ya kiyama watalaumiwa sana kwamba moja katika lawama, kwani hao hawakumjua mtume wao? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kukijua kitu kabla ya kukifanya. Sasa sisi katika moja ya kumjua mtume, kwanza tumsome mtume, sira yake, tumjue mtume, kisha tumpende, kisha tumfuate. Na ulama katika ile hijratu ila Allah wa rasul, hijratu ila rasuli, unasema kwanza maarifatuhu, ili usiingie katika hii am lam yaarifu rasulahu. Maarifatuhu, alafu mahabbatuhu, alafu tibau. Mjue, kwa sababu usiyemjua humthamini. Na hii ibada ya hija asiyejua haithamini. Hija imebeba nguzo zote za Kiislamu. Hija imebeba shahada, hija imebeba swala, hija imebeba swaumu, hija imebeba zaka, hija imebeba hija. Hizi nguzo zote za Kiislamu hizi utazifanya ukiwa ndani ya hija. Ndo mama labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Na dua kubwa pale Arafa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna qabli. Au yote haya ni tauhid ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu swala, ukifika Mina kuna swala zake rakaa mbili, kwa sala zote za rakaa nne nne zinapunguzwa. Ukifika Arafa ni hivyo hivyo, jamaan wa qasra. Muzdalifa hivyo hivyo. Zaka ndio umetoa, unatoa, una spend. Saumu kuna kufunga. Faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin fil hajj wa sab'atin idha raja'a. Saumu hii ipo ndani ya haji, zaka, saumu, hija. Hija ndio unaohiji. Kwa hiyo ibada zote, nguzo zote za Uislamu unazozijua wewe utazitekeleza ukiwa ndani ya ibada ya hija, lakini huijui, huithamini. Na muda mrefu mimi nimeenda haji zaidi, sasa ni mara 17 tokea Mungu aniafikie kwenda hija ya mwanzo, nadhani mwaka 2002 mpaka leo. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Na alisema hili sio kwa fakhri, kwa sababu naijua hija na umuhimu wake. Watu wengi walikuwa wakininasihi, bwana, anzisha na wewe taasisi yako ya kupeleka mahujaji. Siku zote nilikuwa nikichukuliwa katika taasisi mbalimbali, na hili nimeliangalia, nimefanya istikhara, nimeona ni kweli. Sasa nimeanzisha taasisi yangu inaitwa Raudha for Hajj and Umrah. Hii taasisi nyuma yangu hapa ni taasisi yetu ya kwangu na wenzangu, tumeianzisha kwa lengo la kusahilisha na kufanya mambo kwa uzuri na kwa njia ifaayo. An tasna alladhi yanbaghi ala an-nahwi alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi. Mimi nasisitiza tujue umuhimu wa hija, hata kama hutaki kwenda na mimi, taasisi zipo nyingi, lijue jambo la kwenda hija. Hilo ndilo risala ambayo tulitaka kuieneza na bado ipo, na tumeshapanga kutembelea mikoa yote kwa ajili ya kupiga debe na kulizungumza kwa umuhimu suala la hija, ili watu waamke, angalau ile 30,000 tuliyopewa na Saudi Arabia at least tufike 8,000 au 10 au 15, nusu yake. Mko tayari? Wewe tungesema mimi sijajaliwa. Man istataa ilayhi sabila, ana nyumba tatu, ana gari lake yeye na mke wake, ana gari la mfanyakazi kwenda sokoni, maisha yake yeye masturi, walillahi alhamd. Pesa tu ya kwenda hija anasema ndo hajajaliwa. Jamani, niombeni dua na mimi niende hija. Ndugu yangu, hija inakuhusu, nenda kahiji, na ukihiji mara moja we utahiji kila mwaka, kwa sababu umeshajua ladha na halawa. Ibada hizi zina utamu wake, na Mtume anasema tabi'u baina alhajji wal umrati fa innahuma yanfiyani adh-dhunub kama wal faqra kama yanfi al-kir khubath al-hadid. Nendeni hija na umra mara kwa mara, zinaondoa ufukara hizi na madhambi. Alhajju almabruru laysa lahu jazaa illa aljanna, hija iliyofaulu hakuna malipo ila pepo. Inshallah watu wameshaanza kujiandikisha na wengine wameshaanza kulipa. Naomba tufanye haraka, tulipe mapema kwa wale waliokuwa na nia ya kufanya hivyo, kwa sababu nachukua watu maadud, nataka watu 100 peke yake kwa kwanza. Nafasi hizi za haraka haraka tuzitumie, usije ukakosa, ili tukafanye hija vyema na vizuri kwa njia ifaayo. Lakini pia nawaomba Watanzania wote na wa East Africa wote, hata kama hutosafiri na hija ya taasisi ya Raudha, taasisi yoyote utakayokwenda nayo, jitahidi nia yako khushu'i iingie, moyo ulainike. Ukirudi hapa na khushu', vile vitu viwili vikarudi, linu janibi arrahma wal khushu' zikarudi katika moyo, kila ibada utakayoifanya utakuwa unaona utamu wake. Mtume ilikuwa ikifika wakati wa sala alikuwa na maneno anasema, arihna biha ya Bilal, tupe raha ewe Bilal, tupe raha. Maana yake qimu sala, tuingie katika sala. Raha yetu sisi tunaipata katika sala. Hivi kweli sisi tunaoswali huwa tunapata raha katika sala? Au imamu akiwa sura refu, sema imamu akichanganya analia kweli kweli, anajitia anasoma, maanake anakuchelewesha. Ile raha unaiona wewe katika ibada. Mtume anasema thalathatu man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman. Imani ina halua yake. Umpende Mungu na mtume, umpende mwenzako kwa ajili ya dini, uchukie kurudi katika ukafiri. Kila kitu kina utamu wake, na hizi ibada zina utamu wake. Ndugu zangu, taasisi ipo tayari. Wale walikuwa wakiniomba kufanya taasisi tayari ipo. Ni wewe sasa uje ujiandikishe ili twende hija kwa pamoja mwaka huu, tukazuru al-Haramain. Hapa alipokuwa Fudail ibn Iyad tutakwenda, na hapa alipokuwa masahaba, alipokuwa mtume, alipozikwa bwana mtume, alipopigana hivi vita, akaambiwa laisa laka min al-amri shay'un au yatuba alaihim au yu'adhibahum fa innahum zalimun. Hizi zote ni amakin muqaddas, amakin tarikhia, wewe utakwenda kuziona kwa macho yako. Nimalize muhadhara kwa sababu sasa hivi ni wakati mwingine, wakati wa chakula kingine. Wito natoa kwa mara ya mwisho, ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, jitahidini mwaka huu twende wengi katika msafara wa hija.
Tukanoe nyoyo zetu na ibada zetu tuzifanye kwa ikhlas, tuiombee nchi yetu, maana na wakati huo nafikiri itakuwa ni karibu vile vile na mambo ya uchaguzi na mambo mengi yanatokea. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila aliyekuwa na nia ya kwenda hija amuwafikie, amuondolee mazito, amuondolee matatizo na mazonge mbalimbali. Ni kiasi gani, ni mipango gani unafanya? Nitawaachia nao wenzangu hapa na timu nzima, na maswali yenu pia mtauliza baadaye, na Sheikh Muhammad ambaye amesoma Qur'an, huyu amesoma Madina Jamia al-Islamiyya, ni mweledi kule Madina, anajua kama vile Kariakoo anavyojua. Sheikh Muhammad, simama wakujue wakuone. Ni mwenzetu ambaye tupo naye katika taasisi yetu. Niko na ndugu wapi salamu Sheikh Muhammad maarufu Kibabu. Hii Kibabu kwa sababu ya hekima zake, msimuone mkafikiria ni babu mtu mzima. Niko na Sheikh Rajab na nipo na Sheikh Hassan Kweka. Wote hawa ni vyuma katika mambo, na kila mmoja tumeambiwa tuweke nukat katika herufi zake, au kila mmoja tumweke pahala pake. Na wengine katika upande wa kina mama tuko nao, na inshallah Mwenyezi Mungu aijalie timu hii ni yenye kufanya mambo yake khalisan liwajhi llahi alkarim. Sheikh Muhammad, na kuomba ueleze, au Sheikh Hassan, yote mliyempanga azungumzie katika moja miongoni mwa mambo ambayo yanatakiwa yatambulikane na kujulikana, alafu nitapokea na maswali yenu vile vile.